Itakuwa kubwa kama mti ambao ndege wa angani wataweka viota vyao na wanyama wa porini watakaa chini ya kivuli chako. Unapochelewa kuinuka kwenda kufanya hilo jambo aliloweka Mungu ndani yako, kuna watu nawatesa. Kuna watu nawatesa, kuna watu tayari wanasubiri kuinuka kwako. Kuna watu wanasubiri wewe uinuliwe ili wao wafanikiwe. Kuna watu wanasubiri wewe ufanikiwe ili na wao wafanikiwe kupitia wewe. Ndiposa Bwana anauliza leo, una nini mkononi mwako? Hiyo fimbo ulio nayo Bwana ataifanya iwe nyoka, na hiyo nyoka itameza hata nyoka wa wachawi. Bwana ataifanya hiyo fimbo ulio nayo mkononi mwako, ukipiga bahari ya Shamu iweze kugawanyika. Bwana ataifanya hiyo fimbo ulio nayo mkononi mwako, ukipiga ardhi waweze kutokea chawa, ukipiga mavumbi watokee chawa. Na wachawi walipojaribu kufanya hivyo hawakuweza, wakasema jambo hili ni chanda cha Mungu. Inuka mtu wa Bwana, inuka mpendwa wangu. Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Unacho kitu, hicho kitu ulicho nacho, inuka kakifanyie kazi. Jembe likikaa bila kulima linaota kutu, linaharibika. Kisu kikikaa bila kukata kinaota kutu, kinaharibika. Ndipo ili hicho kilichoko ndani yako kifanye kazi, Mungu anakutaka uinuke. Anauliza, una nini mkononi mwako? Nina fimbo. Una nini mkononi mwako? Nini hicho ulicho nacho? Haleluya, mtu wa Mungu, kama utafanikiwa kufanya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, maisha yako yatakuwa ya furaha, maisha yako yatakuwa na amani. Kama utafanikiwa kukifanyia kazi kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako, maisha yako yatajaa na kicheko. Niko hapa kwa kipindi hiki cha Moto Lao kukutia moyo kwamba hicho unachojiona ni kidogo. Haleluya! Anasema japo kuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hebu anza, hebu inuka, nimekuja kuwasha moto ndani yako wa hilo wazo ulilo nalo, ya hiyo huduma iliyoko ndani yako, ya hicho kipaji kilichoko ndani yako, ya hiyo karama iliyoko ndani yako, ya hiyo wazo la biashara lililoko ndani yako. Inuka, nenda ukafanye, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya! Kumbuka Mungu wetu ni Alfa na Omega. Maana yake ni wa kwanza na tena ni wa mwisho. Kama tunavyomwomba Mungu kwa nguvu tunavyoanza mwaka, vile vile tunamwomba Mungu kwa nguvu tunavyomaliza mwaka. Unaweza ukawa mwanzo wa mianzo yako huku mwishoni mwa mwaka. Mwishoni mwa mwaka wa 2024 ndipo nilipoanza kazi hii, ndipo nilipoanza kutoka. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, hiyo ndoto iliyoko ndani yako na ikusumbue, na ikusumbue, na isikupe kutulia mpaka utakapoipambania. Maana kwa hiyo ndoto wako watu wengine wanatarajia kuishi, kwa hiyo ndoto wako watu wengine wanatarajia kufanikiwa. Bwana na akutende mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa 4, sura ya 4 na mstari wa 2. Wafalme wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 2. Hapa napo Nabii Elisha anamuuliza huyu mwanamke, una nini mkononi mwako? Tukianzia mstari wa kwanza, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye na aliyeniwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha ukaingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akawaacha, akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Kawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Bwana Yesu asifiwe. Una nini mkononi mwako? Musa alikuwa na fimbo. Huyu ni mwanamke mjane ambaye mume wake amekufa, amebaki yeye na watoto. Biblia inasema aliyekuwa na mdai mume wake amekuja ili achukue watoto wake waende wakatumikishwe waweze kulipa deni alilokuwa anadaiwa baba yao. Huyu mwanamke katika nyakati zake ngumu alijua wapi kwa kukimbilia, akaongoza akaenda kwa mtumishi wa Bwana Elisha, akamwambia Elisha, habari ya mume wangu kutumika hiyo naijua. Elisha, mume wangu pamoja na utumishi aliokuwa nao alikuwa anadaiwa, na lile deni alilokuwa anadaiwa, yule anayemdai amekuja achukue watoto wangu. Mungu amekuja, huyu mtu amekuja achukue watoto wangu. Ndipo Elisha akamuuliza yule mwanamke, nikusaidiaje? Una nini nyumbani mwako? Huyu mwanamke anasema, sina kitu mimi ila chupa kidogo yenye mafuta kidogo. Hana kitu, lakini anayo chupa ambayo ina mafuta kidogo. Elisha anamwambia, hicho hicho kidogo ulicho nacho, nenda kaazime vyombo. Mungu hahitaji vilivyo vingi, hahitaji walio wakuu. Anasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima, umewafunulia watoto wachanga. Mungu anafunua mambo kwa watu ambao walikuwa wadogo, tena wadogo hata machoni pao wenyewe. Anasema, Sauli, ulikuwa mdogo hata machoni pako, kuwa mdogo machoni pako mwenyewe, maana hata wewe mwenyewe haujiamini, hata wewe mwenyewe unajiona haufai. Mungu watu wa namna hiyo anawainua, anawatoa katika hali ya kutokufaa, anawatengeneza na kuwafanya watu wakuu. Pendwa wangu, asubuhi ya leo Bwana anakuuliza, una nini mikononi mwako? Una nini kwenye maisha yako? Nini ulicho nacho? Umekaa kinyonge, umekaa namna ambayo unaona kana kwamba Bwana amekusahau, unaona kana kwamba hali yako imekuwa mbaya, unaona kana kwamba kuna giza, lakini leo iko sauti inakuuliza, una nini mikononi mwako? Haleluya! Mwingine unalo shamba, mwingine unalo biashara, mwingine unalo genge. Nini ulicho nacho? Biblia inasema huyu mwanamke akasema, ninayo chupa, chupa hiyo inayo mafuta kidogo. Elisha